Anko! Anko!
Poa Nanga. Yuko kwa huku mzee, nipo kwa huku. Yuko kwa huku bwana.
Vipi wewe mzee?
Da, nimetulia zangu hivi.
Kama kaa.
Kama kawa.
Ule hajaongea na wewe chochote kwenye simu?
Ah.
Ah, sasa niliongea naye jana nikamwambiaje kuna mishi iko Kariakoo.
Eh. Eh.
Ehe, kuna mishi iko Kariakoo, kuna washikaji wale wanaitwa nani? Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Abeli.
Ah, hiyo.
Kuna mshikaji wangu anaitwa Abeli yule. Ana kampuni yake. Kwa hiyo kuna mizigo inatakiwa ya kupanga kwenye godown.
Ah, ndo wana kumchukua mkapange?
Boksi 300.
Safi.
Kwa kuna maboksi karibuni kama 2000 hivi. Kwa hiyo ni wewe yani boksi utakazoweza kupanga ndio hela yako. Kwa hiyo unaamua kama boksi 10 unachukua zako 3000, boksi zako 100 unachukua zako 30,000.
Hiyo mnaenda kupiga hiyo. Ndio unaenda kumchukua nini Fadhili?
Mimi nimemwambiaje? Kwa sababu kule wameniambia tuwe kama watu watatu. Nikasema sisi tumetimia. Yaani hapo nikimaanisha mimi, Fadhili na wewe.
Ah. Ah, we Nanga wewe. Nyewe hapa nyewe muona hapa? Hapa yenyewe hapo nataka ni zangu mashineni pale nikachukue pumba za kuku hapo. Pumba za kuku hapa mfanyakazi anapika pika hapa ni ile. Nikacheki movie. Ah, mimi siendi popote hapa sasa hivi. Sister kaniachia nikaniangalie kuku hapa. Naenda kuchukua pumba hapa nawawekea na oga zangu nalala.
Wewe.
Mimi siwezi kwenda kwenye wewe kamchukue nani joka.
Wewe jumu sio kwenu. Jumu sio kwenu.
Wapi? Umu. Kwa kina nani?
Humu kwa shemeji yako.
Mimi chumba changu ukiona kina choo ndani, kila kitu, TV yangu. Yaani mimi nikijifungia ndani nikiamua stoki kutwa nzima stoki. Kwa sababu nina kila kitu, PS nayo. Yaani mimi mwenyewe nikija na washikaji tunakaa ndani na check PS, nacheza PS.
Umejiuliza dada yako akiachwa inakuwaje?
Dada yangu akiachwa. Sasa dada si ana watoto, watoto sasa mimi si wale maanko zangu. Wewe huoni kama kuna connection hapo ipo kubwa? Ah, yaani sikia nikwambie kitu kimoja. Kwanza haya masuala ya kuachana yametoka wapi? Kwa sababu dada yangu mimi hawezi kuachana na mume wake. Alafu wameshazaa watoto, connection imeshakuwa safi kabisa, sisi ni ndugu. Umeona? Alafu kingine hapo umeona? Humu ndani mimi kichumba nimepewa utawala. Utawala kabisa.
Utawala vipi yani?
Shemeji hapa anataka kunichukulia mziki tu. Sababu mule sinatumia tu speaker zile za nani za TV. Japo zinapiga mziki. Lakini pale akasema anataka anichukulie home theater. Anichukulia home theater hivi anapiga Samsung anaenda kuchukua. Maana pale kwa nani yule, nani mwanao yule na mwanao mmoja Kariakoo yule nani si yule?
Hapa.
Yule Lampard.
Hapa ni electronics.
Yule ndio alienda kuchukua pasi zile na hisi pale kwa sababu juzi kati hapa alienda kuchukua pasi zile kweli. Lampard yule jamaa si anaenda kuna mshikaji wake fulani hivi kidali kidali hivi ndo anabebaga vitu analeta hadi mtaani. Sio ndo anafanya ile ndo deliver.
Deliver.
Yule alikuja hapo. Akaja na maboksi ya pasi yale na nini. Kanichukulia na shemeji, kanichukulia pasi ya maji ile.
Kwa wewe ni kufanya kazi.
Ah, mimi ndio kufanya kazi ndio sasa.
Kwa hiyo ushajipigia mahesabu kwa shemeji yako kama unaurithi.
Unajua huyu sister sawa, sister yangu kabisa. Yaani bro, sister, alafu mimi ndo mdogo wao wa mwisho. Mimi hapa mnavyoniona last born. Sawa? Ndugu zangu wako kwa baba, ila mimi hapa mama yangu ni kaka, dada na mimi ndo wa mwisho.
Na wewe.
Ila ndugu zangu wengine ambao baba mmoja ndo kama hivyo unakuta kina Richard, kina Nico, kina Samuel. Lakini
Wewe umeng'ang'ania hapa kwa shemeji yako.
kwa sababu hapa kwa mfano hai jifikirie hapa hata ikitokea conflict yoyote. Dada kwa mfano mimi dada kanisomesha. Kanisomesha hapa, umeona? Hata ikitokea migogoro hapa ndani, dada tuseme labda kaondoka, lazima awe na upande wake. Upande wake fikia ataangalia nani? Upande wake lazima nisimame mimi mdogo wake. Sababu mimi ndo jembe. Si bro ana maisha yake. Sawa? Sister ndo kama hivi mjomba wake.
Na wewe kutengeneza maisha yako utaki.
Sasa si maisha ni si njia. Sister hapa anakuja anaweza akanipa njia. Kwa mfano kama saizi hapa naangalia hao kuku. Sasa unaweza kukuta kuku nika naangalia vizuri hapa nikaenda kuwachukulia pumba nikiweka pale. Baadaye nikiwawekea maji. Unaweza kukuta akakuwa kwa sister unaweza akataka shemeji akaniachia. Nikawa mimi ni kuku wangu. Unaweza kukuta shemeji yangu ana roho nzuri. Hana noma.
Hapo ukisema mimi labda ni
Kwa hapo unakuwa wewe na dada yako mmeolewa sehemu moja.
kuolewa kivipi sasa?
Si wote mnalishwa na shemeji yako?
Wewe naangalia mawazo yako bwana, wewe mawazo yako naangalia. Yaani yangu na mawazo ya kizamani kweli rafiki yangu. Yaani wewe unajua wewe kuna sehemu ambayo unaweza ukakaa ukatulia. Ukaanza ukafanya harakati zako ukala, ukalala vizuri, umeona pale kitanda changu kipo na TV ipo ndani, shemeji anataka kwenda kuniagizia muziki.
Kaka, ukifukuzwa wewe unaondoka na nguo zako tu.
Haya.
Hii nyumba sio ya dada yako. Dada yako kaja kaikuta hii nyumba.
Eti tutafukuzwa. Sahau. Sahau hilo. Dua zenu wazi. Yaani kwanza mimi aya wewe unafikiria mimi nitafukuzwaje kwa sababu wale maanko zangu mimi wamenizoea. Sawa eh? Anko wangu mimi hawezi kukubali mimi nifukuzwe. Sababu anko wangu mimi ndako nikifika hata sasa hizi nikiingia tu hapa ndani kwa sababu sasa hizi wako shule. Ila angekuwa leo hii weekend wangekuwepo hapo. Hawezi kukubali mimi nifukuzwe. Yaani hata iweje. Umeona? Yaani hata iweje hii.
Kwa hiyo mlizika kwa shemeji. Na wala hutaki kufanya biashara yote.
Hapa sio kwa shemeji, hapa nyumbani kwa sababu hapa ni kwa dada.
Sio nyumbani, sio nyumbani kwenu. Nisikilize, hapa kwa shemeji yako.
Nanga na maisha ya kizamani sana.
Dada yako akifukuzwa anaondoka na nguo zake.
Ai, we, hii nyumba sasa ngoja nikupe siri. Umeona hii nyumba? Hii nyumba wameanza kununua kiwanja pamoja, wamejenga tofali ya kwanza pamoja hadi madirisha. Mimi mwenyewe nimekuja sana kusimamia watu walikuwa wanaweka rangi, wanaweka nini. Mimi nimekuja sasa kuangalia hapa. PVC nimeweka mimi hapa. Hizi zote hizi pipe hizi hapa hizi nimeweka mimi. Pale nyuma kuna sehemu hadi nimeandika kabisa jina langu. Kuna pale chini wamepiga plaster hivi, nikaja nikaambia hapa msiweke rangi, nikaandika pale. Kwa sababu nimesimamia hii nyumba. Yaani hata ukiangalia mkono wangu upo humu ndani. Alafu ukija kuachana na hivyo mimi sister damu. Sasa damu yake sasa niende wapi? Unataka niambie nikaishi maisha ya kinguruwe nguruwe wakati sister yangu ameshajipata.
Kwa hiyo kale kwa wewe.
Ah, wewe nenda wewe mizigo rafiki yangu mimi mzigo mmoja 300. Nanga akili yako sio nzuri. Nataka mimi saizi hapa na wewe yani kuna kazi na umri. Kuna kazi alafu angalia na umri wa mtu. Siwezi ukachukua kijana mdogo ukaja ukampeleka kwenye kuli. Hamna kazi nyingine yote. Huwezi ukamchukua kijana mdogo ukaenda ukamwambia akauze kashata. Huo ni ushirikina. Sio kahawa kijana mdogo dogo. Ah, kazi na umri. Huwezi ukauza. Huwezi kijana kama mimi hapa nikaanza.
Una namba je?
Namba je? Simu simu nimeacha geto. Tuzetu kwangu. Tuzetu geto.
Wewe ndio unajua namba je? Sema unachokitengeneza hicho.
Wewe kama unataka tuangalie movie umeona pale? Pale ninapokuambia beki tatu ndo anamaliza msosi, msosi kweli kweli. Kama unataka kula tunakula tukacheki nani.
Kaka, mimi umeona mimi mwenyewe nina mashemeji wana hela kweli kweli, hata shemeji yako haingii. Lakini hata siku moja mimi
Ah, wewe shemeji yangu mimi ana hela wewe. Wewe shemeji yangu mimi ana maduka hadi Dodoma. Eh, shemeji yangu mimi. Shemeji yangu mimi.
Chizi.
Eh. Yaani hapo mimi nataka niende Dodoma, kuna nani, kuna duka nikaliangalia.
Sasa ngoja nitachukua namba kwa uledi.
Mambo ndio ikapo. Wewe tuende mimi na niu mimi.
Staki.
Wewe shemeji yangu mimi, wewe shemeji yako atamfikia shemeji yangu mimi.